Mambo vipi mpenzi mtazamaji, mahali popote ulipo, ni matumaini yangu kwamba ubuheri wa afya na hujambo na karibu. Tuendelee na taarifa zetu ndani ya BAMBIKA Media 254. Hatimaye Rais William Ruto ameweka wazi kwamba endapo kinara wa Azimio la Umoja anatoa madai kwamba yule mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati na wenzake waliweza kumtembelea Rais William Ruto kabla ya matokeo ya uchaguzi kutangazwa. Kulingana na kinara wa Azimio la Umoja, anasema kwamba Rais William Ruto aliweza kuwakaribisha wale makamishna wa IEBC akiwemo Wafula Chebukati nyumbani kwake na kuweza kujadili kuhusiana na matokeo ya uchaguzi. Je, ni taarifa ya ukweli ama ni ya uongo? Kulingana na Rais William Ruto ameweka wazi kwamba endapo Raila Amolo Odinga ako na ushahidi wa kutosha, mbona basi hakuweza kuwasilisha kesi hiyo mahakamani? Na endapo basi alikuwa na ushahidi wa kutosha, mbona angojee hadi miezi 5 ikamilike ndiposa aweze kufichua swala hilo? Rais William Ruto ametupilia mbali madai ya kinara wa Azimio la Umoja kwamba Wafula Chebukati na makamishna wengine wa IEBC waliweza kumtembelea Rais William Ruto wakati wa uchaguzi, na akisema kwamba kuna njama ambayo ilikuwa imepangwa ili kuweza kuiba kura. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii yake Rais William Ruto ambaye ameweza kuyakana madai ya kinara wa Azimio la Umoja Raila Amolo Odinga kwamba uchaguzi uliopita wale makamishna wa IEBC Wafula Chebukati na wenzake waliweza kumtembelea Rais William Ruto nyumbani kwake. Wacha niweze kupata maoni yako pale chini, na vilevile kama hujashare, tafadhali naomba uweze kushare na usahau pia kusubscribe.